Na bado halijadhibitiwa nchini Kenya. Hata hivyo, linavumiliwa na watu wengi kama suluhu ya shida za mtu kuwa mzazi. Na kutokana na hili, Leah Wanja mwenye umri wa miaka 30 ni miongoni mwa wachache wanaopigia debe uzazi mbadala, kwani yuko tayari kuwasaidia wanandoa wasio na watoto. Chichi Josephine na uketo wa taarifa hiyo.
Ni mwanamke mwenye umri wa miaka 30 na mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayojihusisha na urembeshaji. Ingawa anashabikia uzazi mbadala, Leah anasema hafanyi kazi hiyo ya kubebea wanandoa mimba ili kupata pesa, bali ni kuwawezesha wasio na watoto kuwa nao.
So me, I'm really concerned, especially for the women who don't have kids out here and they really want to have their own kids. I wouldn't mind helping.
Miaka 2 iliyopita, Leah alipokea mwaliko wa kustaajabisha kutoka kwa binamu yake.
I met the lady and she gave me a story. She has fertility issues and she's been struggling, struggling, struggling to get a baby. She has tried all procedures and she wouldn't get the baby. And the only solution is someone to carry the baby for her.
Anafichua kwamba hatimaye ameazimia kuwa mzazi mbadala, huku akijiunga na idadi inayoongezeka ya wanawake vijana wanaobeba ujauzito kwa niaba ya wanawake wasio na uwezo huo, swala ambalo limemchukua miaka 2 kufanya uamuzi.
I got inspired by a family friend who didn't get a kid. She's getting to almost 40 years old and she didn't get a kid. So she came to our family like family friend because I'd just given birth and she wanted my baby.
Kulingana na Daktari Justus Nundi, daktari wa uzazi mjini Nakuru, wanandoa wawili kati ya 10 nchini Kenya wameathiriwa na utasa, huku watu wawili kati ya 10 wanaotembelea vituo vya afya mjini Nakuru wakiwa na matatizo ya kupata watoto.
Fertility is a big issue. In fact, it affects around 2 out of 10 couples in this country. And when they come, the reasons for not being able to conceive could be very many.
Anafafanua zaidi sababu za ugumba kwa wanawake, huku akielezea mahitaji ya mzazi mbadala.
Number one cause of infertility in our setup is infections. What we call pelvic infections, sexually transmitted infections and all that. Another broad cause is what we call hormonal imbalance, where we just find the hormones of ladies not balanced enough to cause the eggs to mature well. The other broad cause is something called growth of or growth within the uterus, what we basically call fibroids.
Kwa kawaida, wanandoa waliokubaliana na mzazi mbadala hushirikiana na wakili kutia saini mkataba kulingana na maelewano fulani.
Of course, the couple will have come in and evaluated and found out that her issues are around the uterus mainly. And then we bring in surrogates also. They have to also come through a fertility center like ours here. And then we initiate a discussion from that point.
Mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo aliwasilisha mswada bungeni unaolenga kuimarisha ujamaa na teknolojia nyingine za usaidizi za uzazi mbadala katika sheria hiyo, mswada ambao mwanasheria Dorcas Nyambura anasema utarahisisha mchakato wa kuoana ikiwa utadhibitiwa na mamlaka ya teknolojia na usaidizi wa uzazi.
And the numbers keep rising of women who are not able to then carry children on their own. And if then we are not able to assist them to be able to get children, that means we are not realizing their right to reproductive health.
Hata hivyo, viongozi wa dini wamesema kuwa uzazi mbadala ni ukiukwaji mkubwa wa utu wa binadamu na kinyume na umoja wa ndoa, kwani watoto ni baraka zenye utu wao wa asili.
It is immoral. It is a sin.
Licha ya Leah kufanya uamuzi wa kuwa mzazi mbadala, anaelezea kwamba kwa sasa sheria na kanuni kuhusu taratibu haziko wazi na hilo linaweza kuwa tatizo kwa wafadhili na wazazi mbadala.
The bill needs to be clear. For me, once I carry the kid, by the time I'm giving birth, then the parents are supposed to name the kid, because we had agreed that right from the beginning, I'm not supposed to get attachment to that kid.
Uzazi huu mbadala almaarufu surrogacy ni nadra sana nchini Kenya kulingana na wataalamu wa uzazi. Hata hivyo, wazo lake lina utata, lakini swali linasalia, je, mbinu hii itakubalika?
Nikiarifia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.